Anyways, tukitoka hapo, kitu kingine ambacho kimegusa attention yangu kwa wiki hii, kama last week tuliongelea kwamba Swahili Fashion Week ni jukwaa ambalo la mitindo na watu wengi tunakuwaga tunalisubiria sana kinoma noma hapa nyumbani Tanzania.
Mm. Yes. Yeah. Mm.
Leo, no, ilikuwa jana wame launch finally kwamba itafanyika tarehe 31 hadi tarehe 2, eh?
Yes. Yes. Yeah.
Yeah, ambapo watawa include designers mbalimbali ambao wanafanya vizuri hapa Bongo, pia wataibua vipaji vipya, lakini on top of all kuna nini?
Yeah.
Kuna zawadi ambazo zitakuwa in terms of tuzo of course, ambazo za kila siku zile ambazo zitatolewa kwa watu ambao wanafanya mambo mbalimbali kuhakikisha kwamba fashion industry inafika Tanzania.
Okay. Ah, okay. Zile za kila siku. Yeah, okay. Yeah.
Nafikiri ni mwaka mwingine kama sio mwaka wa 11 na wa 12.
Yeah. Yeah.
So sisi macho yetu yako open kuangalia, kwa sababu tulishasema vitu vyote ambavyo tunatarajia kuviona.
Mm-mm. Yes, lakini mimi Karoka na Ndunda japo unaendelea kuongea, nawaza tu Swahili Fashion Week ya mwaka huu hapa itakuwaje, kwa sababu tushazoea kuziona zile zile. What so interesting, what actually nilikuwa nakitegemea kukiona katika uzinduzi wao, wao watuambie vipaumbele vyao ni vipi katika katika Swahili Fashion.
Well, kuna hapo hapo labda nikwambie kitu kidogo, kitu ambacho kimenivutia. Kwanza tukianza na logo ya Swahili Fashion Week, ni logo ambayo imejaribu kupromote kwamba wao kama Swahili Fashion Week kwanza wana promote Uswahili, Uafrika, mali asili za Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Mm. Yeah. Mm. Asante. Asante.
Lakini kuna kitu kinaitwa ekolojia. Kama mtu ambaye afahamu ekolojia ni nini, ekolojia ni ile hali ya mimea na wanyama kutegemeana ili kuhakikisha kwamba kuna kuwa na balance kwenye mazingira.
Yes. Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo wana promote. Kuna utalii wana promote. So you can imagine ni vitu vingi sana ambavyo vimebeba kwenye logo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi shauku yangu kubwa iko kwenye jinsi gani ambavyo hivi vitu vitaenda kufanyaje kutimizwa, kwa sababu you know.
Mm. Yes. Yes, alafu kingine hapo kwenye ekolojia nilichokipenda zaidi kwa mwaka huu hapa 2018 kwenye New Miss Tanzania 2018, moja kati ya vitu ambavyo walikuwa wanapitia kipaumbele ni ekolojia, mambo ya utalii na nini, na kuna mabalozi.
Yeah. Of course, yeah.
Kwa I think yes.
Yeah, tuna mabalozi watano. Top 5 yote ile ya Miss Tanzania.
Yes.
Yeah.
Na I would like kuwaona wao wakipanda kwenye stage ya Swahili Fashion Week 2018.
It could be a very good platform sasa pale tuna Miss Top Models.
Yes. Yeah.
Yeah.